Wakazi wa eneo la Kilimani ikiwa ni wadi ya Bulapesa gatuzi la Isiolo wamepigwa na butwaa na mshangao. Hii ni baada ya mzee mmoja anaaminika kuwa mlinzi wa usiku kupatikana akiwa ameuawa na watu wasiojulikana. Mzee akionekana alifariki baada ya kupigwa kichwani na kifaa butu.
Anapita asubuhi, alafu nikakuta mzee mkongwe ambaye ameuliwa hapo amelala chini, na nikakuta watu wakishuhudia. Ana huyu mzee aliuliwa 6:12, vile damu iko hapo haijaganda, na ni mzee ambaye ni mkongwe ambaye anajitafutia riziki yake ya watoto yake. Ni jirani, hata anaishi hapo karibu na kwangu, na sijaiona akiwa na visa yoyote, kwa sababu anakuwa hata hakuangi anachelewa wakati anatoka kazi yake, anakuanga anakuja mapema.
Kama hii mzee ako hapa, anapitianga hapo, mimi nakaa hapo kwa Mareke, anapitianga hapo ananiita mchichana yangu, mchichana yangu. Nilikuwa saa hii natoka naenda kibarua, ati naambiwa ule woshia na akalishaga huko kwa Atumani, kwa Asumani hapo. Nikashangaa ni aje mzee anaweza uawa mapema.
Ni kisa ambacho kimethibitishwa na chifu wa eneo hilo James Chuchu.
Kwa majina naitwa James Chuchu, ni chini ya chief Waso location, Marire sub location. Asubuhi ya leo tumeamkia mzee mmoja ambaye ni watchman hapa area ya Puruman, na tumekuta ameuawa na watu ambaye hawajulikani, na tuko hapa na askari, ripoti kwa askari ili tungoje DCI wakuja waangalie, kwa sababu wenye wamemuua, kwa sababu wameuawa usiku. Kwa hivyo mi kama area chief ni tunatahadharisha watu kutembea usiku, kwa sababu sasa huyu mzee ameuawa na ameuawa na watu ambaye hawajulikani. Kwa hivyo na wenye wamefanya, hao wakora wamefanya hiyo kazi ya kuua mzee bure, ambaye ni mzee anajifanyia kazi yake ya watchman, siku sasa zimehesabiwa. Serikali itachukua hatua na DCI watachukua hatua ili waweze kuhakikisha ya kwamba wametafuta wenye wamehusika kwa hiyo kitendo ya kuua mzee. Mambo ya usalama hapa kwa area iko sawa sawa, kwa sababu tuko na active OCS ambaye yako hapa Kulamawe na askari ambaye wanafanya patrol usiku, lakini hiyo ilikuwa ni kama masaa ya kuamkia kitu saa 9, kwa sababu wakati nimepata simu ilikuwa ni kama kitu saa 12. Kwa hivyo mzee anaonekana ameuawa kitu saa 10 akiwa anatoka kwa kazi kuelekea nyumbani. Kwa hivyo tutajaribu iwezekanavyo kuongea na watu wa DCI na askari na OCS ili waweze kuchunguza hii kisa imetokea namna gani. Kwa hivyo tunangojea wenye maduka wafungue, tujue mzee alitoka saa ngapi akielekea nyumbani, kwa sababu ni katikati ya barabara ameuawa. Anakuwa anachunga upande hapo area ya mahali inaitwa Puruman, mahali kuna bucheri na maduka na kuna soko ile watu wanauza vitu zao kwa along the road. Hizo ndizo vitu walikuwa wanachunga na maduka. Yeah. Ni wale wanafanya kazi kwa along hiyo barabara ya Puruman, wakuwe wakienda nyumbani mapema, kwa sababu huyu mzee anaonekana alikuwa amemaliza kazi yake ya kuchunga hizo vitu, alafu alikuwa anaelekea nyumbani kwake. Yeah. Angengojea labda hiyo asubuhi, wakora wako wangemngoja kwa sababu ni kama amengojewa tu kwa barabara. Patrol tutapanga na OCS kwa sababu tuko na askari wa kutosha, tuko na NPR, tutaongeza patrol, lakini ilionekana ni masaa ya kuamkia asubuhi. Kwa hivyo itachunguzwa tuonekane kama kuna watu walikuwa na ngiranji na yeye ama ilikuwa ni nini, ili DCI waweze kuchunguza zaidi na kujua. Kuna hii barabara ambaye mzee ameuawa, kuna watu wako na CCTV, tutafuatilia kwa wale expert wa kuangalia hizi CCTV ili tuweze kuona kama tunaweza ona wale watu wametenda hii kitendo.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.